Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha usambazaji wa dawa za ukimwi, malaria na kifua kikuu kwa nchi zinazopewa misaada na shirika la maendeleo la Marekani USAID, agizo hilo ambalo limetolewa huku hatua hiyo ikilenga kupitia upya miradi mbalimbali ya misaada, lakini imeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wataalamu wa afya na mashirika ya kibinadamu. Kwa mujibu wa duru za kimataifa, agizo hilo linatarajiwa kuathiri mamilioni ya watu ambao wanategemea huduma za matibabu kupitia programu kama mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia bunge lake la wananchi wametoa tamko lao na mapendekezo kuhusu rais wa Marekani Donald Trump kusitisha utoaji wa msaada wa dawa kwa nchi maskini duniani. Taarifa kwa umma. Mapendekezo ya Bunge la Wananchi Chadema kufuatia kusitishwa kwa misaada ya Marekani kwa sekta ya afya. Kamati ya Afya na Maendeleo ya Jamii ya Bunge la Wananchi Chadema imepokea kwa mshtuko mkubwa uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada ya maendeleo ya nje ya Marekani pamoja na kujitoa kwenye shirika la afya duniani WHO. Hatua hiyo inaweza kusababisha athari kubwa katika sekta ya afya hapa duniani, hususan katika kutoa huduma ya madawa ya ARVs ya kupunguza makali ya VVU pamoja na mapambano dhidi ya kuenea kwa VVU na ukimwi. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 90 ya fedha zinazotumika katika eneo hili zinatoka nje ya nchi, ambapo mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi unachangia asilimia 40 katika kapo hilo, mbali na michango ya mashirika mengine kama WHO, Kituo cha Kudhibiti Magonjwa cha Marekani CDC na Global Fund. Idadi ya waathirika wa VVU hadi sasa wanaofaidika na misaada ya dawa za kufubaza VVU ni watu takribani milioni 1.5 na wastani wa shilingi bilioni 204 kwa mwezi mmoja hutumika kwa ajili hiyo. Tathmini ya haraka iliyofanywa na kamati ya afya ya Bunge la Wananchi imebaini kuwa kusitishwa kwa misaada Marekani kutaathiri huduma ya ARVs pamoja na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi kwa zaidi ya asilimia 50 iwapo hakutopatikana vyanzo mbadala na vya haraka vya fedha vya kuziba nakisi inayotokana na uamuzi huo wa Marekani. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la DARE Dr. Lilian, Tanzania inapaswa ijiandae vilivyo, kwani uwezo wake wa kuchangia eneo la ARVs, VVU na ukimwi ni asilimia 6 pekee kupitia bajeti ya Wizara ya Afya na mfuko wa udhamini wa ukimwi ATF. Ili kukabiliana na changamoto ya nakisi ya fedha pamoja na uwezekano wa kudorora kwa huduma au kutokea vifo kwa sababu ya kuondolewa kwa msaada wa Marekani, Kamati ya Afya na Maendeleo ya Jamii ya Bunge la Wananchi Chadema inapendekeza yafuatayo: Moja, serikali iandae mkakati wa dharura wa kisera na kibajeti wa kuhakikisha inakuwa na pesa za kutosha kwenye mfuko wa kudhibiti ukimwi uliozinduliwa Disemba mwaka 2022 na mfuko wa udhamini wa ukimwi wa kubana matumizi na kutenga vyanzo maalum na vya lazima katika vyanzo vya bajeti ya taifa ili kupunguza makali ya uhaba wa fedha za ARVs, VVU na ukimwi na hatimaye kuziba pengo la misaada inayokuwa inatoka Marekani. Jambo la pili, bunge ambalo limeanza sasa mjini Dodoma lijadili suala hili kama ajenda ya dharura. Serikali iwasilishe bungeni taarifa ya tathmini na mkakati wa kina wa namna ya kukabiliana zaidi na upungufu wa fedha katika sekta ya afya na sekta nyingine za maendeleo. Kufuatia kusitishwa huko kwa misaada ya Marekani, bunge litoke na maazimio kwa serikali ili kuepusha madhara zaidi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais ashauriane na wakuu wake wa nchi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na wa Umoja wa Nchi za Afrika ili ufanyike mkutano wa wakuu wa nchi kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi mpana na wa kina zaidi wa kupata vyanzo mbadala vya fedha na kuziba pengo la kibajeti linalosababishwa na Marekani kusitisha misaada ya kimaendeleo kwa nchi mbalimbali duniani ikiwemo nchi za Afrika. Imetolewa leo Jumanne tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Ashura Mashaka Masudi, mwenyekiti wa kamati ya afya na maendeleo ya jamii, Bunge la Wananchi Chadema. Hii ni taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia leo rasmi mwenyekiti mpya wa chama taifa Tundu Lissu anatarajiwa kuripoti makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza rasmi majukumu yake mapya. Mwenyekiti ataambatana na makamu mwenyekiti Tanzania Bara Mheshimiwa John Heche na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi endelea kwa karibu nasi kwa habari mbalimbali, lakini pia maoni yako ni muhimu katika taarifa zetu mbalimbali.